Swala la wageni kutolipa kodi umelieleza hapa. Wiki mbili tatu zilizopita kulikuwa na msako pale Kariakoo. Nataka niwaambie nyie wote mnatembea huko nje, nchi za wenzetu ulipaji kodi umewekwa sheria, na wakati mwingine ukikwepa kodi wewe unaonekana ni mhujumu wa uchumi wa nchi. Na sisi tunapokwenda kwao tuna comply na hizo sheria zao. Kwa hiyo ni muhimu hawa nao wakasimamiwa, waanze kutambua sheria za ndani ya nchi za ulipaji kodi, na hasa kama wameamua kufanya biashara. Kwa hiyo tuendelee pia, anapofanya biashara lazima tuwakumbushe kulipa kodi, na ukaguzi lazima ufanyike. Nenda mkachunguze hawa wanaokuja kufanya biashara nchini, wanakuja kuondoka na mapato yetu, hawalipi kodi yetu. Lazima tubane eneo hilo kama ambavyo sisi tunabana tunapokwenda kwao. Wewe ni yeyote aliyekuja kuamua kufanya biashara Tanzania, ni lazima ajue kwamba Tanzania ina sheria zake, ikiwemo na sheria za ulipaji kodi anapofanya biashara. Kwa hiyo hilo nalo liwe ni moja ya ajenda mtakaojadili. Tunajua wapo na wanakwepa kodi, tunawabana vipi ili walipe kodi. Lakini muhimu zaidi mtambue kwamba TRA imeweza kuongeza mapato ya serikali kwa kiwango kikubwa. Leo serikali inajenga miradi mingi ya maendeleo, inatokana na makusanyo ambayo nyie ndio mnakusanya. Mapato haya ndio yanayojenga miundombinu ya elimu, ya afya, barabara, maji na vitu vingine.